Ndio. Kwa sababu mnapenda kunyosha vidole kwa wengine, nyinyi hamjinyoshe vidole. Tuache Uyanga na Simba. Tukifika mahala tunataka kuitengeneza Mbeya City. Nani aliandika matatizo ya Mbeya City? Kuna mtu alitoa akaweza kuiandika? Hamjawahi kuandika matatizo ya Mbeya City. Mnakuja kuilaumu Mbeya City baada ya kushuka. Nyinyi waandishi mlitumia kalamu gani kuiandika? Nani aliandika kwamba mimi nimeandika matatizo ya Mbeya City ili watu wayaone? Nani amesema Mbeya City hawana mdhamini? Hakuna. Timu ambayo haina mdhamini itashuka tu. Mdhamini wa Mbeya City ni nani? Mniambia.
Parimatch.
Nani?
Parimatch ni Azam.
Aliweka shilingi ngapi?
Sasa taarifa hatujui.
Kwa hiyo mimi nafikiri mimi nasema tu wadhamini hawakuitendea haki Mbeya City. Hawakuitendea haki Mbeya City. Kwa sababu ile ni timu. Mmeona juzi hapa kuna mchezaji wa Yanga alitaka kuondoka, mmemuongezea damu, si ndio? Si ndivyo? Kocha mnamtoa huko. Na nyinyi mchezaji timu yani loko hivyo. Lazima tukae wafanyabiashara wa Mbeya tuitengeneze timu yetu yenye icon ya jiji. Sawa? Tuache kulalamika, timu sio siasa. Sawa? Mkianza kuleta siasa kwenye timu mtapigwa. Umeipata? Timu ya Mbeya City isipelekwe kwenye siasa. Ile ni timu inayojitegemea, ni ya wana Mbeya mjini. Sawa? Wote wa vyama vyote. Tumeona jamani? Sio timu ya Chama cha Mapinduzi. Tumeona? Ni timu ya wana Mbeya jiji. Starehe haina chama. Burudani haina. Waliojaa mle ndani wote ni CCM. Au mnataka kudanganya dunia? Ila CCM ndio inayomiliki serikali ya kwa hiyo sisi ikifanya vizuri, CCM tunapata raha kidogo. Lakini bahati mbaya ikifanya vibaya tunapata lawama vile vile. Kwa hiyo nataka niwahakikishie mimi binafsi nafahamu matatizo ya Mbeya Jiji. Na mimi kwa sababu ni mfanyabiashara, mimi nitakuwa sehemu ya wale watu watakaodhamini Mbeya Jiji, Mbeya City. Sawa? Kwa hiyo nataka niwahakikishie Mbeya City kwamba tutakaa upya. Lazima timu irudi kwenye Premier League. Sawa? Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa ni hiyo. Mimi nimekwenda direct kwamba mimi sikuona na unajua kwa nini nisema wadhamini? Sisi ndio tunaojua mle ndani kwa sababu sisi tulikuwa tunajua, kwa sababu wewe wenyewe mnasema hapa wadhamini sio na nini, wadhamini sio na nini na nini. Sasa timu zinapaswa iwe na hela. Sasa mtake hela ipate wapi timu kama ina wadhamini? Mimi ndio mnaniambia leo kwamba timu iko na wadhamini. Mimi sijui.
Mbeya City ina wadhamini Azam TV wenyewe namba moja, TBC na
Mimi sijui.
Yaani wadhamini wote wapo.
Palmat.
Sasa hawaweki mzigo.
Labda Mneki. Swali linalozungumzwa huko mtaani Mneki ni kwamba
Mzigo hauitui. Sasa sijui kama wanaweka watajua, ila kwa mchezo mimi naona mzigo haupo.
Mneki, labda samani kidogo.
Mzigo ngapi?
Haitawaathiri sasa hiyo.
Haiwezi kutuasili. Haiwezi kuasili tunazo.
Mheshimiwa Mneki, kingine ambacho changamoto ni kwamba umezungumzia kwamba tunaposhindwa kujua bwana issue ya udhamini na kadhalika.
Ndio.
Mengine ni kutoka kwenye uongozi unashindwa kutoa taarifa wazi. Kwa mfano, walisaini mkataba na Parimatch.
Taarifa kwa watu
Nani mwandishi hapa anajua bwana walisaini mkataba wa miaka mingapi, wenye thamani ya shilingi ngapi, utatumika wapi na wapi, kama ambavyo klabu nyingine zinafanya hivyo.
kwa muda gani?
Sasa wanapokuwa unapokuwa
Yanga wanaweka wazi.
Yanga unaweka wazi, yes.
Na Simba na timu gani zingine?
Azam.
Sawa.
Hata Azam.
Sasa hilo tumelichukua.
Yes.
Hilo tumelichukua na mimi kwa sababu niko kwenye chama na ndio maana nimesema tutaunda mfumo.
Lakini pia kuwepo na ushirikiano pia. Sawa sawa.
Kazi yetu sisi kama chama tutawashauri. Jamani, kweli wawazi waandishi wa habari, hamwezi kucheza timu ya vifichoni.
Yes.
Umeelewa jamani?
Yaani hiyo itakuwa wazi sana.
Kweli wawazi ili wawaambie mnapokosea ili tuweze kurekebisha.
Tunapokosea sana na wako wazi.
Fungueni milango watu waseme. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie kabisa. Sawa?
Au labda mtabadilisha uongozi labda.
Na kwa kupitia media hapa watajua kwamba kwa sababu mmekuja kwangu watakuja na mimi nitawaambia moja ya malalamiko ya waandishi wa habari ni kwamba mnawafungia taarifa.